Kuna tukio jingine limetokea huko maeneo ya Buza. Na tukio lenyewe ni kwamba mtu na shoga yake, masuala ya BFF. Na kilichotokea, unajua jambo likitokea ndo mambo mengine yanakuja, yani yanakuja kujulikana, yani watu ikishatokea tafrani unakuja kujua kumbe kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi. Sasa hao ma BFF mtu na shoga yake hao, kumbe na hilo tumekuja kulijua baada ya tukio hili. Inavyosemekana BFF huyu anatembea na mume wa huyu na BFF huyu anatembea na mume wa huyu. Yaani kama vile watu walikuwa wamebadilishana waume zao, lakini bila wenyewe kujua. Kila mtu anamuiba mume wa mwenzie kwa wakati wake. Imekuja kujulikana baada ya hili kubomboloka. Sasa kilichotokea ni kwamba huyo mmoja huyo ambaye ndio alikuwa na jambo lake, huyo alodhalilisha watu, watu wamedhalilika kwa sababu yake, mume wake hakurudi. Kwa kama mume wake hakurudi, akasema jamani, mume wangu hajarudi nyumbani jana. Watu wakamwambia hivi, jana tumemwona mumeo yuko na BFF wako. Kwa hiyo wewe muulize BFF wako au nenda nyumbani kwa BFF wako, kwa sababu ile mikao alikuwa amekaa kaa jana sisi hatuielewi. Wananzengo sasa. Basi bibi yule kweli akaenda nyumbani kwa BFF wake, na kweli alivyofika Hamad kamkuta mumeo amelala. Yeye na yule BFF wake tena unasikia hawana nguo. Watu ambao labda walikuwa wametoka kufanya mambo yao, sasa wameshachoka, wamelala na pombe ukichanganya ndio kabisa wamezima. Kwa hiyo bibi yule alivyoingia pale ndo kuwavamia, kuanza kuwapiga na nini na nini na nini. Kwa hiyo hasira tena ndo kuanza kuambia mashoga zake, jamani, nimemkuta BFF wangu na mume wangu lele lele, imeenda imerudi. Unajua tena watu wa mjini wakamwambia usikubali, mashoga zake wengine, kama anafanya hivyo mwenzangu usikubali, kamchukulie mumeo nguo. Sio mwanaume alikuwa anakaa kwake kwenye nyumba yake, nenda kamchukulie kizigo chake, viguo vyake mpelekee. Na yeye akasema yeye anaenda kumchukulia nguo zake na mletee aje kukaa huku huku kwangu mimi tena simtaki. Watu sawa sawa, si unajua jambo linapotokea basi wakaambiana, dada, mashoga wote, watu sijua wapi wote wakaambiana, na mimi nikaambiwa, Geah Habibu uko wapi? Nipo. Leo tunafanya usiku, tuna jambo letu, tunampelekea mume wetu nguo kwa mwanamke wake, tumemfumania kwa shoga, kwa tunazipeleka hizo nguo kwa shoga. Mie tena sawa, saa ngapi? Bibi, jambo tayari hivi tunavyozungumza na wewe, huyo mwenye mume huyo alomfumania mume wake na shoga yake kachukua pikipiki kaenda kwake sijui Kigamboni vile kwenda kuchukua mzigo aulete kwa shoga yake. Kwa hiyo sisi hapa tushaandaa matarumbeta. Kuna bibi huyo alikuwa anauza sare, anauza vijora, aliuza pale vijora sijui 100 sijui 100 ngapi, fast watu akanunua vijora wavae tayari kwa ajili ya kumpeleka shoga wao, anapeleka nguo kwa huyo mwanamke ambaye amemfumania naye mume wake. Na mimi nikafika pale mama, tarumbeta limefika pale mama, watu washavaa vijora mama, tunasubiri arudi yule bibi aloenda kufanya nini, kuchukua nguo za mumewe kwa ajili ya kuzileta kwa shoga yake, kumhamishia mizigo na tarumbeta. Wakati huo huo pale akawa anakuja maneno wameandika huko kwenye profile, si kwenye status, mkileta hizo nguo, mkifanya usiku wa kuleta nguo, na huko sisi tunafanya usiku wa kupokea Jumapili yake, ifanyikane usiku wa kufanya nini, wa kupokea hicho kizigo. Basi mimi nikamwambia mambo niyapendayo hayo, ngoja walete nguo afu apokee niende tena. Tumekaa, nakumbuka nilienda sijui saa 12 ile jioni, sijui saa 1, nimekaa mpaka saa 3. Kila akipigiwa simu yule bibi alienda kuchukua nguo za mumewe, kurudi harudi. Kila simu ikipigwa, bibi wewe uko wapi? Harudi, mara hapokei, mara simu bize. Boda boda naye alompeleka naye akipigiwa simu hapokei, mara simu bize. Hawa mbona hawarudi? Hapo watu wamejaa hivi na sare zao, washauramba, wapo kwenye baa, watu wanakunywa pombe, wanasubiri nguo zifike zipelekwe. Kila nakwambia tukikaa pale tukisubiri, tukimuuliza bibi yule nguo hazirudi, haji na nguo. He? Baada ya muda anatokea mtu anapiga simu, anaambia nyie jamani, hapo ondokeni tu. Haya, bibi yule kachukuana na mumewe, wamekutana huko huko juu kwa juu na mumewe, wameingizana kwenye gari, bibi wameondoka, huyo mume alomfumania, wameondoka wote, wameenda sijui kubembelezana, sijui wameenda kupigana, sijui wameenda kufanya nini, sisi hatujui, lakini yuko na mumewe na hapo haji. He, hapo sisi tumeshakaa usiku na, yani usiku ushakuwa mwingi. Tukasema kwa nini kafanya ndio hivyo. Sasa wale wa Mbeya tulikuwa tumekusanyikana pale na tarumbeta. Ikabidi hakuna namna. Ikabidi waseme sasa, waambia jamani, leo tumedhalilika. Tumekaa hapa tunamsubiri mwenye mume tumsindikize apeleke nguo za mumewe kwa huyo hawara alomfumania naye leo. Tunaambiwa amechukuzana na bwana, jamani leo tumedhalilika. Ikabidi bibi ndio lipigwe tarumbeta na kwambia leo tumedhalilika. Mambo yakawa kama hivyo, na wenyewe wakawa wanaongea maneno yao hapa kama unavyoona.
Mmedhalilika nini?
Bi harusi mpaka saa hizi hatumuone na tukio.
Huyo mwali wake Rukia katutia aibu. Kwa nini lakini katufanyia mambo kama haya?
Mimi mwenyewe nashangaa watu kama mimi niko Tegeta. Nimetoka Tegeta kuja kupata umbea. Mambo gani haya?
Na kijora umenunua.
6,000 kubwa nikakula chipsi kuku. Kitu gani mambo kama haya?
Aliwaambia
Ila gea mapenzi yanauma.
Ngoja kwanza. Tarumbeta subiri kidogo. Kwani aliwaambia leo kuna nini?
Katuambia hivi, anaenda kuchukua nguo za bwana wake anampelekea mke mwenzie. Dakika ya mwisho mpaka sasa hivi kimya.
Na makabeziano ni hapa.
Najua kuachana hawezi kuachana, lakini ukishaamua kumzalisha bwana basi mzalishe.
Ndio.
Ehe, ndio iko hivyo.
Alikuwa
Mimi kama wifi, mimi kama wifi upande wa kiumeni, lakini ushaamua kumzalilisha yeye mwanaume, basi mzalishe.
Mzalilishe.
Ukiamua kuficha madhaifu ya mwanaume,
Matokeo yake aje?
Yafiche.
yafiche. Mpaka sasa hivi kweli.
Wewe umetia jambo Facebook, umetia jambo TikTok. Alafu saa hizi unakuja unatuacha njia panda. Ndio nini hivi?
Facebook aliandika nini?
Nyie mmependa?
Facebook alisemaje?
Hivi Gea.
Mambo kwa ushahidi.
Mambo kwa ushahidi Facebook alivyoandika.
We, amemfumania mwanamume wake imekuwaje?
Sasa na pesa.
Kamfumania mtu wake Gea. Alipomfumania mtu wake, kamfumania mtu wake tena sio mtu wake tu kumfumania, kamkuta na BFF wake.
Na shoga yake.
Kipenzi kabisa.
BFF.
Yaani wale mabwana ni wako wawili BFF. Na wale mabibi wawili BFF. Kwa hiyo kilichotokea hapo wamebadilishana.
Kila mtu katembea na mtu wa mwenzake.
Gea.
Kwa hiyo sasa
Huyu ndio BFF wote wale. Mfumaniwa na mfumaniaji.
Oh,
Kwa hiyo mmedhalilika.
Wote mawili matatu.
tumezalilika.
We.
Bibi bado bwana anamtaka, kataka kuna kuchukua nguo apeleke kwa mtu.
Mm. Mpaka sasa hivi hajarudi.
Jamani, watu wanaolala wakiishua, zingatieni. Mapenzi hayaingiliwi. Tumekata sare, tumekuja kwenye shughuli, kumbe bado anamtaka.
Tangu asubuhi.
Tumezalilika leo.
Kwa hiyo leo mbele limewashuka.
Zinazojiri mambo kwa ushahidi, tumemuuliza mtu aliyekuwa naye bi harusi, meseji hii hapa, na amemchukua Salma.
Kasemaje?
Kwa hiyo bibi na bwana wamechukuana huko, sijui ameenda kujifungia wapi.
Ndio mke wake.
Sisi tunafanyaje hapa?
We, kwa hiyo mmepata aibu eh?
Kubwa sana.
Sasa
Kweli hakuna anayetegemea.
Yaani kilichopo wanaume marafiki, wanawake marafiki, wamefumaniwa swala la aibu. Mwanamke naye kataka kumdhalilisha kwamba nichukue mizigo nimpelekee nilomfumania, nichukue nguo zake nimpelekee mfumaniwa.
Nguo zake. Ndio.
Sasa kwa sababu ushadhalilika, kwa nini usimdhalilishe?
Kwa
Kiufupi mambo ameangusha pambano.
Tena sana bwana. Kikawaida haikufai hivyo. Yaani kikawaida angeleta nguo mambo angekuwa pambe tu.
kawatia aibu.
Kwa ajili gani sasa kaangusha pambano?
Kwa sababu bwana naye alishakubali kwamba Savoy akishaletwa mizigo, nguo zake zikishaletwa atazipokea naye Savoy Jumapili.
Katutia aibu tumetoka huko Jumapili.
Sasa
Nimesikia
Mchana wa biriani.
shughuli itakuwepo.
itakuwa hamna tena.
Kwamba mshindi nani? Faki mshindi.
Haitakuwepo. Itakuwepo, itakuwepo.
Faki mshindi.
Ina maana udugu wenu kamfumania huyo mume wake na boyfriend yake. Sehemu gani?
Nyumbani kwa BFF.
Hapo Kilakala nyumbani kwa BFF.
Ah, kwa shoga yake. Ehe. Ndio
Siku ya msamaha. Mambo yameshabadilika. Baada
Kampa tena.
kwa alimkuta nyumbani kwa BFF
Shemeji, yani bwana yule si ndio shemeji yake?
Ndio.
Kwa hiyo mwanaume kala shemeji. Kwa hiyo kafumaniwa kwa shemeji yake ndani, hakurudi kwa mwanamke wake.
Ndio.
Kwa hiyo akawakuta. Lakini kuna fununu zilikuwepo kwamba asubuhi watu walionekana pamoja. Baada ya kupiga simu, mwanaume wangu yuko wapi? Alikuwa na mtu fulani, nenda kajaribu kumwangalia. Kwa sababu mikao yao ilikuwa haieleweki.
Kafika?
Kufika wamekuwa mnyama kwamba kazi ishaisha na wamezima kwa sababu walilewa.
Ndani. Na yule bibi lakini alimwambulia BFF kumtia mibao kidogo.
Amepiga mkongoto kapigwa
Alimpiga.
Kamwaga
yeye.
Kampiga na mimaji kaimwaga ndani.
godoro kautia maji, vyombo vyote kavunja. Kwa huku likaja saliliko la bwana.
Kavunja na mimaji.
Kwa ufupi mama umetuzalilisha mama zako. Mama yako mdogo niko hapa. Sijalala, nimekesha na wale watu mpaka asubuhi.
Ogopi jela la polisi.
Umenielewa?
Jela kashaka huyo.
Nimekesha mimi, sijalala mpaka saa hizi. Mamlash kweli. Saa 3 sijaangalia hivyo mo. Niko hapa. Inshallah. Jamani, Faki mshindi.
Faki kashinda.
Faki mshindi.
Faki mshindi.
Kwa kweli kashinda.
Kaangusha pambano.
Faki mshindi.
Tumezaliwa vijora hivi. Kaenda kumpiga
Shughuli sasa aliandaa nani kuita tarumbeta vijora?
Yeye mwanamke baada ya kumfumania huyo mumewe akasema kwa sababu mmenizalilisha mimi nitakuzalilisha. Kwa sababu mwanaume nimemshindwa kila siku ana matukio. Kwa hiyo nakusanya nguo zake bora yeshe.
Na akaita tarumbeta.
Akaita tarumbeta na vijora tukakati.
Tarumbeta kaita yule baba mpenzi mwingine BFF wa mwanaume.
Yule mwanaume ambaye kachukuliwa mwanamke ndo kalipia tarumbeta.
Ndo kalipa tarumbeta. Ndio maana wanaogopa kuimba Faki mshindi, hao wanalipwa na yule BFF wa mwanaume.
Kwa hiyo mwanamke kilichokuwa hapa baada ya kukata sari kukusanyika ndo naenda kuchukua hiyo mizigo, hizo nguo ambazo zimetukutanisha hapa.
Sawa.
Baada ya kuondoka ndo hajarejea.
Kaingia mitini. Ndio mnaambiwa yuko na bwana.
Kaingia mitini. Ndio yuko na bwana mpaka dakika hiyo washapatana. Mambo lele lele. Na ukuta saa hizi washalaliana.
Anapiga vigelegele, anapiga vigelegele.
Vigelegele. Kwa hiyo ikawa tena sio usiku wa kupeleka nguo kwa mwanamke, ikawa ni usiku wa mdhaliliko bibi, tulidhalilika. Na kweli tulidhalilika. Mapenzi jamani, unaambiwa mapenzi paja tia neno usutwe.
Njoo hapa Pengo.
Chozi, chozi, huyu shangazi wa familia.
Mariam Chozi,
Mariam njoo. Chozi njoo.
Na tarumbeta mmealikwa hapa, mmeambiwa kuna shughuli gani leo? Au nyewe mjaambiwa?
Sisi hatujaambiwa.
Mmeambiwa nyewe, mmeambiwa kuna mmekodishwa.
Sisi tumekodisha, tupo tu vijora, mtu anataka kuchukua nguo, kumbe mambo ya mapenzi. Kwa hiyo tunabaruzia.
Matokeo yake hajaja.
Hatujamuona huyo.
Kwa nyewe mnapiga mkiweza mnaondoka.
Kama kawaida.
Jamani.
Washalipwa.
Uzuri mshalipwa.
Kama kawaida.
Sawa sawa. Kwa mmeshuhudiwa.
Twende hapa vitu, acha vitu.
Hatari.
Leo inaniuma, leo inaniuma balaa.
Kwa sababu gani?
Yaani kwa sababu hela, yaani kwanza tumetoa 6,000 hii.
Ya vijora.
Ningepata chips na kuku.
Ndio.
Kitu gani na soda juu.
Na nauli ya kutoka kwa
Mambo gani kama tena tunapigiwa simu jamani? Kuna umbea huku. Umbea gani? Napeleka sijui nini na nini. Watu tumekuja tumeacha shughuli zetu, nimetoka huko Tegeta.
Na leo ni Jumatatu siku ya kazi.
Leo Jumatatu nimeacha kazi, sijafungua duka mimi jamani. Ah, mambo gani? Mpaka inaniuma.
Leo balaa leo. Wewe bibi nasikia ndo muuza vijora.
Shangazi sema lolote hapo.
Vijora 100.
Nimepigiwa simu niko nyumbani kwangu na leta vijora, leta vijora. Vingapi? Nimeambia baba vijora 100 na vimeisha vyote na watu wengine pia wamekuwa nao.
Tia. Shetani, lakini leo inaniuma, ushaamua kufanya jambo lako kwani?
Watu wenyewe wakiwa wanapendana, watu wana mapenzi yao. Mi lakini nimeelewa kwa sababu yule alikuwa anataka kuchukua nguo kutokana na hasira alizokuwa nazo na maneno watu waliokuwa wanamwambia, ndio maana akawa amekasirika akasema yeye nguo anazipeleka. Lakini sasa hatujui mwenyewe alipokutana na mtu wake wameambiana nini, wamebembelezana nini, au wamepigana vipi, wamenyoshana vipi mpaka kupelekea watu pale kudhalilika. Usiache tu kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu uweze kuyapata mambo kama haya. Hauyapati kwingine. Hey, napata hapa mambo latest.